Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Ndio nasogea.
Sayyiduna Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Wewe endelea sasa, niambie nimesogea.
Amma ba'du. Ama ndugu zangu watukufu hadhurina
Mbona wa picha sana msee?
ambao tumejaaliwa kuhudhuria katika kikao hiki kitukufu, katika ibada hii tukufu, ibada ambayo ameiamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Tarehe 22 kesho kutwa. Safi hatuna mambo.
kwani
Haya.
kuoa kwa mwanaume ni ibada, ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuolewa mwanamke ni ibada ambayo kaiamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayari.
Ibada hii ameiamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa arba wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, fankihu ma taba lakum minan nisa, oeni katika wale muwapendao miongoni mwa wanawake, mathna, wawili, wa thulatha au watatu, wa arba'u au wanne. Allah Subhanahu wa Ta'ala kamwamrisha mwanaume awe wanawake kuanzia wawili, watatu, wanne. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, lakini ni kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amwamrishe mwanaume kuoa wanawake wawili, watatu, wanne? Maana hapa wakina mama wakipasikia hapa ndio panakuwa pana mtihani. Lakini Allah kaanza na wawili, watatu, wanne, afu ndio anakuja mmoja. Kwa hivyo katika mazingira tu ya kawaida, kwanza makuzi ya watoto wa kike na wa kiume ni tofauti. Watoto wa kike wanakuwa haraka, na vile vile ajali nyingi ziko kwenye migodi, za kuanguka kwenye minazi na wapata wanaume. Kwa hiyo tukisema mmoja mmoja, hao wengine sasa itakuwaje? Vijana wengi wanakufa huko kwenye migodi, vijana wengi wanakufa kwenye ajali za minazi, na vijana wengi, watoto wengi wa kiume wanakufa kwa ugonjwa wa degedege. Kwa hiyo ndio hikima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema oweni wanawake wawili, watatu, wanne. Ukisema mmoja tu, sasa hawa inakuwa mtihani. Kwa hivyo hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akina mama, kwa sababu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mnatakiwa muipokee. Hii mzee akikwambia ataka kuongeza, asio yeye anatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah akaendelea akasema, sasa oweni wawili, watatu, wanne, lakini akasema wa in khiftum alla ta'dilu, ikiwa mnachelea kwamba endapo utakuwa na mke zaidi ya mmoja, uadilifu hautakuwepo, basi fawahidatu, basi wewe ni mke huyu mmoja.
Naona huyo hapo, anaona huyo hapo, anaona huyo anazungumza hafai kabisa, naye anataka haki pekee.
Lakini ukichelea kuwa huwezi kufanya nini? Uadilifu. Hapa kwenye uadilifu, hapa uadilifu ni kitu muhimu sana. Ndio maana Allah akasema kwa bwana, ukiona hutaweza kufanya uadilifu ukiwa una wanawake wawili, basi oa mke huyu mmoja. Kuonyesha uadilifu ni kitu muhimu sana. Ufanye uadilifu katika wanawake, uadilifu wa kugawa haki za watu. Sio wewe, wapo watu sisi akina baba, akishaoa mke mdogo basi huku mke mkubwa alala matanga.
Unaopata?
Allah amesema wala tatruku kalmuallaku, msiwaache kama walioangikwa kwamba mmeacha koti langu hapa, nikimaliza nikija nitalikuta tuliko hapa.
Baadaye kifika nitawapitia.
Uende sawa sawa, ugawe haki za watu ambazo zinastahiki sawa sawa. Kwa hivyo in khiftum alla ta'dilu fawahidatun, Ikiwa mnachelea kwamba mkiwa na wake zaidi ya mmoja uadilifu hautakuwepo. Uadilifu wa kwanza. Uadilifu mwingine, hakuna maana ya uadilifu. Mago hapa akwambia, huyu baba huyu sio muadilifu. Angalia kule kapeleka sado, huku kapeleka debe. Ni uadilifu gani huo? Uadilifu hauko namna hiyo. Uadilifu sahihi, familia yenye watoto wengi panapelekwa matumizi yenye watoto wanaolingana na familia iliyokuwepo. Huu ndio uadilifu. Familia ndogo yanapelekwa matumizi madogo kulingana na familia iliyokuwepo hapo. Ndio maana ya nini? Ya uadilifu. Sasa hapa pana mtoto mmoja, wapeleka debe. Kule kuna watoto 10, wapeleka debe. Hawa 10 si siku ngapi tu limekwisha, alafu huku bado. Kwa hivyo ikiwa mnachelea kwamba hamtoweza kufanya uadilifu, basi fawahidatun, basi oweni mke mmoja. Hii swala la uadilifu akina baba linakuwa zito sana kwetu sisi, linakuwa zito.
Takbir.
Kishapata nyumba ndogo tu basi, huku tena basi. Uadilifu unatakiwa uende sawa sawa kama ambavyo ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata siku ya Kiyama kuna wakina baba watakuja kufuliwa mbavu zao zimeoza kwa ajili ya kumilimili upande mmoja. Akiwa na nyumba ndogo basi huku basi haendi tena. Siku ya Kiyama wewe mbavu utafuliwa zimeoza. Kwa hivyo Allah akasema oeni wawili, watatu, wanne, lakini mkiwa mnaogopa kwamba hamtaweza kufanya uadilifu, akina baba, kama huwezi kufanya uadilifu, fawahida tu, huyu mmoja. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waadilifu. Haina maana ya kwamba kwa sababu tumeambiwa tu wawili, watatu, wanne, wewe lete tu, lete tu, weka hapo. Halafu wengine sasa wanakuwa masha kama vile inakuwa sivyo. Kwa hivyo kuoa ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye ambaye kamuamrisha mwanaume kuoa na yeye ndiye ambaye kamuamrisha mwanamke kuolewa. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, kuoa ni katika mwenendo wangu mimi, basi yule ambaye hataki kuoa basi si katika mimi. Yaani wewe kama umefikia umri wa kuoa, uwezo wa kuoa unao, alafu kuoa hutaki, Mtume asema wewe si katika yeye. Mtume asema falaisa minni, huyo si katika mimi. Hata wewe mwanamama, binti, umefikia utu uzima, umeposwa, hutaki kuolewa, basi Mtume asema wewe si katika wake. Kwa hivyo kuoa ni mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, tena wa shi'aru asfiya, na ni utambulisho wa wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukioa ni suna ya Mtume na ni utambulisho wa wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kuoa ni ibada katika ibada ambazo kaziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye akazipelekeza hivyo, na tunahusiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile akatuhusia sisi wazazi kwamba idha jaa man tarda dinahu wa khalqahu fazawijahu ay fankihahu, atakapokujilieni yule ambaye mnamridhia tabia yake, ni kwanza dini yake. Man tarda dinahu, mnamridhia dini yake. Dini yake ni Muislamu, Muislamu keshi. Huyu ni Muislamu, anaonyesha kwamba huyu ni Muislamu na mkaridhika na Uislamu wake. Wakati mwingine hata shekhe akija kumwambia, shekhe wewe Muislamu? Mimi Muislamu. Shekhe, hebu tusomee hata hadithi moja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au nguzo tano za Uislamu, au nguzo moja tu. Kwa hivyo yule ambaye mnamridhia dini yake akimijieni, wa khalqahu, na tabia yake. Dini, tabia. Kwa nini Mtume amesema dini alafu na tabia? Wako watu Ukimwangalia jinsi alivyo ni mtu wa dini, lakini tabia yake mbaya, au kasoma dini lakini tabia yake mbaya. Ukishamridhia dini yake, tabia yake, Mtume asema fankihahu, huyo sasa muozesheni. Usiangalie sasa mambo mengine mengine. Hivi vikisharidhia hivi basi, au huyu muozesheni. Masala mengine kwa haya ya nini na nini yatakuja baadaye. Kwa sababu gani? Yawezekana wewe yakaja hata mtu wa dini kwa sababu hana lolote, hana nini, lakini sasa baadaye pengine huyu huyu ambaye unasema huyu ana kitu, ana chochote, akija hapa iko hivi iko hivi, mwisho wa siku baadaye anakuja kukutukana tena, atukanwa mwanao na wewe. Ndio maana Mtume akasisitiza dini kwanza, tusiangalie mali kwanza, dini, alafu baada ya dini tabia. Vikishakuwa hivi vimekaa sawa sawa, basi fankihahu, huyo muozesheni. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni wasia kwa sisi wazazi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, na katika dalili zake Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha mapenzi na ihsani kwa waja wake, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kukuumbieni nyinyi akina baba, kumiumbieni wake zenu. Kuumbiwa nani? Wake zenu, sio wanawake, wake zenu. Wake maana yake uoe kisharia, sio wakutana tuko na binti watu unabeba. Hapana, ni kukuumbieni wake zenu, kwa maana zifuate sheria katika jambo hili, wake zenu. Wajaala bainahuma almawaddata wa rahma, na Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia, ameweka katika maisha ya ndoa yapatikane mapenzi na huruma, mawaddatan wa rahma. Mawaddatan, mashekhe hawa wanatuambia wakinapika kwamba mawaddatan, kuna mapenzi, mapenzi penzi tu ya juu juu, kisa mawaddatan, mapenzi ya ndani ya ndani.
Kidogo.
Allah amejalia maana yake waoaji waoanaji wawe na mapenzi ya ndani, kisha wa rahma. Sawa sawa na wewe una mkeo nyumbani, bado huko hujatulia tulia. Sasa kesho na kesho kutwa labda huyu huko alikutakia kwa ajili ya fursa kwamba unazo. Mwisho wa siku wewe umechoka, labda umepigwa na maradhi, umechoka, shughuli zote wamalizia hapo hapo. Huyu wewe basi tena, kwa sababu alikutaka kwa ajili ya fedha, wewe hana habari na wewe tena. Lakini yule mkeo ambaye ni mkeo hawezi kukuacha. Huyu atasema huyu ni mwenzangu, labda tufe tuzikane. Japokuwa hata majike yapo namna hii. Wapo wengine wenye roho ngumu, akishaona ajua hii eda hii, anawahi kuikimbia.
Aibuka mapema.
Wapo namna hii, hata wanawake pia wapo. Wapo. Anaambia aisee, sasa hapa palipofikia sasa, aisee. Basi. Tate mimi naomba nne uyana kuja kaa kidogo. Kuja. Ajua hapa sasa kinachokuja hapa ni eda. Kwa hivyo lakini yawe mwenye mapenzi hawezi akakuacha. Wa rahma na huruma, tunatakiwa wahurumiane. Mume amhurumie mke na mke amhurumie mume. Ukasema hata kumsaidia mkeo kindoo cha maji shekhe, ndio inakuwa mtihani. Unaambia inu kazi ya avye ino. Wewe leo kuambia mwanamke kazi yake ni kuchota maji ni nani leo?
Kwamba hii ni kazi ya mwanamke. Watu mwatakiwa, Mwenyezi Mungu amesema amejalia katika maisha ya ndoa mapenzi na huruma zipatikane.